Wazae, mko na story gani leo?
Ah, niko na hii story.
Eh.
Kuna wasee walichukua mademu vizuri wakapeleka kwa keja.
Ongea na sauti.
Eh.
Eh, sinaongea na sauti bro.
Ongea na sauti.
Kuwekea kupeleka kwa keja ama demu wakawekea mchele.
Eh.
Kuwekea mchele.
Mchele.
Huyu mzee
Eh.
Kwani story ni yako ama ni ya huyu bro?
si nyamaze bana.
Sawa.
Kuwekea mchele wakalala for 2 days.
Eh. Eh.
Kuamka after hiyo 2 days, wakaamka kama wako njaa, njaa ile mbaya.
Eh. Wewe unasikia mzuri?
Eh, eh.
Wakapigia makarao
Eh.
Mm.
na blanda wale fire tena wakarudia kule mchele walikuwa wamewekewa nao.
Na wale wezi.
Wakalala tena
Wakalala siku zingine mbili.
siku tena mbili.
Kwani wao wamejua hiyo mchele? Kwani wao walikuwa wamepika? Walikuwa wanakula kama ile wamepika ama?
Ni njaa.
Si unajua waliamka na njaa after 2 days.
Njaa, njaa, njaa. Warasta njaa, warasta njaa.
Walikuwa washapiga kindukulu.
Kwani mabachelor?
Eh.
Warasta.
Hii tabia ya kuchukua chukua mademu kwa barabara mnawapeleka kwa manyumba na mwajui.
Wanati, wanaya.
Wacha kuongelea wanati vibaya.
Wanati hawakuangi na shida bana.
Chana huyu jamaa. Story ni yangu, story ni yangu, story ni yangu.
Alafu story ni yako bana. Sio wacha jamaa tupe story bro.
Ah, story ni yako mnati.
Anaye story yake.
Haya, sina story guys.
Alafu makarao wakawakoa ama?
Si makarao pia walikuja.
Eh.
Hiyo mchele ziliwabamba.
Ah, pia wakaonja kidogo.
Pia wako na kidogo.
Hiyo ni no.
Wakalala maaskari wetu njaa.
Huyu mzee anaongea.
Walionja kidogo, lakini askari wanakula kidogo, kitu kidogo tu, wakalala.
Ah,
Walikuja kuitisha kitu kidogo.
Wakazima, walionja kitu kidogo.
Wakaambiwa ndio hiyo mchele, onjeni hiyo mchele kama kitu kidogo.
So ilikuwa wenye wamejipata kwa shida na makarao.
Makarao, wana makarao nao pia wakuja kuitisha kitu kidogo, wakapewa mchele kama kitu kidogo, wakalala, wakalala.
Makarao njaa, makarao njaa, kitu kidogo tu, mchele kidogo, wakazima pia siku tatu.
So
Sawa, wote wakalala.
Kwa kambi hakuna bunduki na pingu.
so tuseme
Lakini story ni yangu, story yangu sio jamaa.
Story ni yako.
story ni yako, si ndio?
Amechukulia kaa yake.
Tumekuelewa.